Na hiyo itakuwa ni maalum sasa. Ukiona hujasikia basi ujue hicho kitu hakipo na mipango yetu sisi inaendelea kama kawaida. Okay.
Na swali hapo. Umesema next year tutapokea album yenye nyimbo 15.
Yeah.
Roma iko kwenye game muda mrefu sana. Si kwa collab ambazo tumevuka mipaka kidogo labda au tupo hapa hapa tu mjini?
Yeah, tena hatujavuka kikawaida. Yaani kuna nyimbo tatu zote sio ni tumevuka. Nyimbo tatu zote tumevuka. Na hiyo sio kwangu mimi tu, hata kwenye project zingine za Rostam na vitu vingine. Hatuwezi kuwa tunafanya vitu pale pale kila siku pale pale. Yeah. Kwa hiyo tumevuka, tumevuka. Yaani nakutoa shaka kabisa tumevuka.
Afrika ama
Tumevuka yani Afrika kiufupi tumevuka.
haya.
Yeah.
Stamina, ni vigezo gani umeviangalia kumkubalia Kida OG kuingia naye mkataba au kwa kuwa tu mke wake amekubali ukaona fresh?
Ah, sasa mke wake tu ndo nisainiwe.
Ndio yeye katoa sababu ni hiyo. Wewe sababu yako ambayo imepelekea.
Ah, amna, mi bahati nzuri nimekuwa kwenye game kwa kipindi kirefu, mwaka wa 11 sasa hivi nipo ndani ya industry, kwa hiyo nina uzoefu na kufanya kazi na watu, sijui unanielewa. Kwa hiyo bahati nzuri Akida alivyokuja hakuja kama mshabiki, yeye alikuja kama mfanyabiashara, hakuja kama shabiki. Hii swala la mke wake kufuatilia kazi zangu, yes obvious, najua mke wake ni shabiki yangu, najua na yeye mwenyewe pia baada ya hivyo naye ameanza kuwa shabiki yangu. Kwa hiyo tulivyokuja kukaa mezani kulikuwa kuna mambo ya mke wangu sijui anakufagilia. Mezani kulikuwa kuna mikataba, yeye anaweka nini, mimi naweka nini. Sasa hapo tunaingia kwenye biashara sasa. Kwa hiyo sasa hivi Akida ni business partner wangu, sio kwa sababu ya ushabiki wala nini. Vitu ambavyo mimi naviangalia kabisa kwenye ukubwa ni kutoka step moja kwenda step nyingine. Unajua kusainiwa, kusema Akida kanipa gari sijui nyumba, mimi kwangu mimi naona hivyo ni vitu vya kawaida tu. Siwezi kuja kusema bwana nimepewa sijui nini na nini na nini na nini, japo ni favor, ni vitu vikubwa ambavyo ni kawaida, yani kwenye kila management lazima ufanye. Mimi naangalia anaweka nini kwenye muziki wangu ili nitoke sehemu moja niende sehemu nyingine, na nimeona kweli natoka moja naenda 10. Kwa hiyo naona kabisa movements, kuna vitu ambavyo labda mimi nilikuwa nashindwa kuvifanya at a time kipindi cha nyuma, lakini sasa hivi navifanya on time. Kwa hiyo na lengo ni kupush kwenda mbali zaidi na kuipeleka game ya Stamina sasa mbali zaidi na pale ilipokuwa imeishia. Yeah.
Mimi nina swali kuhusiana na makazi.
Una maswali mengi sana.
Unaishi Morogoro ama unaishi Dar?
Yes, yes. Eh?
Kabla tujijua tunauliza swali lako. Tuko Morogoro ama tuko Dar?
Morogoro ni nyumbani kwangu mimi. Yaani ukimsikia Stamina unamsikia Morogoro.
90% uko Morogoro.
Like, no, mimi nakaa Dar. Na siku zote mimi niko Dar. Mimi sikoga Morogoro. Ni sasa yani nikikwambia kwamba mimi natokea Kigoma kwa niwage Kigoma tu, nimekaa Kigoma tu. No. Na mimi natokea Morogoro lakini maisha yangu kila kitu changu kiko Dar, lakini Morogoro hapo kaka ni masaa 3 tu. Kwa hiyo kwenda faster kurudi kwenda zile ni kawaida, lakini makazi maalum yako Dar.
Maana mimi swali langu lilikuwa nataka lifuate kwamba wasanii wengi hasa wa Morogoro wengi naona kama wanaamini kubaki kwao it's easy, lakini hawako Dar, na tunajua kabisa industry iko hapa mjini, yani kwamba connections zote ziko hapa.
Ah, yeah, yes, sio na kuelewa
Nilikuwa nataka nikuulize hapo.
kweli hiyo kweli wasanii wa Morogoro wana hiyo sana kweli. Lakini good thing ni kwamba mimi nipo Dar na shughuli zangu naziendesha Dar, Morogoro narudi kusalimia. Lakini nadhani hiyo kasumba imebadilika kwa sababu hata Bele naye yuko Dar. Kwa hiyo kasumba itakuwa imebadilika.
Swali langu mimi ni so personal kidogo, lakini nataka nifahamu.
Uliko?
So personal. Aswa
So personal au sio personal?
so personal.
Ah!
Yaani ni
Hapo mambo.
Swali langu ni kwamba Aswazi ni moja ya project ambayo ilikuwa inazungumzia maisha yako kwa namna 90% tuseme. Na hivi juzi ulituambia kwamba umepata mtoto na hatukuona umeexpose mama mtoto.
Yeah.
Ile kazi ndio ilifanya ikaona expose maisha yako, au uliamua kama huyu mama mtoto hata nimfiche?
Amini watoe hofu jamani. Mimi sijapata mtoto kwa njia ya Roho Mtakatifu. Ni binti ndo ambaye amenipa mimi mtoto. Kwa hiyo inabidi uelewe hicho kitu na ni binti ambaye nipo naye ndio kabisa, lakini mimi am proud kupata mtoto. Kuhusu masuala mengine ya yeye sasa nafasi yake nadhani ana muda sahihi. Ukiona mimi sijakuwekea hadharani basi ujue nimeamua kukificha. Ikifika muda wa kukiweka hadharani nitakiweka hadharani, kwa sababu nilipata mtoto lakini nikaja kusema baada ya 40 yake kufika.
Unaweza kuona ni kiasi gani, jinsi gani najaribu kuendo vitu vyangu visitokee tena vya nyuma au visitaki itilafu yoyote kwenye kumuingilia mtoto au mama mtoto. Nataka kuplay safe kwenye kila sehemu. Yeah.
Sawa. Na maana Stamina, kwa sababu tunafahamu mtoto anakaa tumboni miezi 9 mpaka niko poa mpaka anazaliwa, na maana kuna kipindi kirefu sana.
Kwanza uko poa lakini video. Yeah, okay sawa. Yeah.
Ndoa yako nafikiri ni mwaka jana tu ndio ilivunjika.
No.
Eh, mwaka jana ndio sisi tulifahamu, mwaka juzi sawa.
Mwaka juzi. Yeah. Ni 2 years.
2 years. Huyo mtu uliyekuwa naye kwa kipindi chote cha, kwa nini umeamua kumfanya siri mpaka amekuja amejifungua, na mipango ya kuja naye kufunga naye ndoa hivyo, sababu tunafahamu kwa Kikristo ndoa ni moja tu.
Basi nikutoe shaka kwa sababu cheti cha ndoa hakijaandikwa Kanisa Katoliki la vipi. Cheti cha ndoa kimeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kaka. Hakuna, yani unaoleta wewe hiyo ni kidini. Lakini cheti kile kimeandikwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo it means pale pana sheria na kuna sheria zake. Kwa hiyo kuna sheria zipo ambazo unaweza ukavunja, unaweza ukafanyaje. Sheria zipo. Wewe upo kwenye upande wa kiimani sasa. Kwenye upande wa kiimani ndo tunasemaga ni muhuri wa moto. Lakini nikutoe shaka, maisha hayawezi kusimama. Hata kama kilitokea nini, maisha hayawezi kusimama. Maisha ni lazima yaendelee. Ni kama hivyo unavyoona. Sasa hivi tuna mtoto nini, maisha yanaendelea. Kwa hiyo huko kwa nyuma usinirudishe tena video, mimi naenda mbele.
Ndoa itakuja.
Ikitakiwa kuwepo itakuwepo, na ikitakiwa kuwepo pia wewe ni lazima utajua. Kwa hiyo hizo plans zingine naziacha mimi kama personal. Sasa hivi focus yangu ni Bwana Lionel akue kidogo. Hayo mambo mengine ya ndoa na vitu vingine hayo utakuja kuyajua tu, kwa sababu hata pia naweza pia usijue pia na nikafanya hicho kitu kimya kimya, yote inawezekana, yeah. Ila this time around ni too personal.
Kuhusu Roma sijajua utakuwa ulishajibu ama bado, lakini tumeona ameachia kazi ya peke yake.
Yeah.
Maybe labda kwa nini ijawa Rostam, alafu na yeye mipango ya kurudi huko ndo hamna kabisa.
Kuna muda tunaenda soro. Kama unakumbuka hata mwaka jana tulifanya, hata mwaka huu tulifanya hivyo hivyo. Kuna muda yeye anatoa Mkombozi, mimi natoa Asiwaze. Then ndio tunakuja tunakutana hapa kwenye Kaka Tuchate. Same applied hivyo, tumetoa Watani wa Jadi, tunarudi tena soro kama hivyo. Kwa hiyo ni kawaida, ni lazima, hatuwezi kuwa kila siku ni Rostam, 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 Rostam. Kuna brand ya Roma inabidi iende na kuna brand ya Stamina inabidi iende. Ndio maana kama hivyo unavyoona ametoa nyimbo yeye juzi na mimi leo natoa pia nyimbo mpya. Kwa hiyo we go solo now. Yeah.
Tutegemee kitu kimoja kwamba tumeona ulikuwa ukipost nyimbo kwenye account ya Rostam. So sijajua hizi project zako ambazo ni personal utakuwa kwenye account yako binafsi au
Ile sio account ya Rostam, ni account ya Roma. Sio ya Rostam. Yeah. Kulikuwa kuna mipango yetu sisi. Sisi kila kitu kina mipango na kulikuwa kuna sababu za kwa nini ilikuwa zinakaa kule. Kwa sababu kuna mambo fulani ya kimikataba na watu ambao tulisaini nao deal, ndio ilikuwa tatizo hilo. Lakini sasa hivi we good. Kwa mfano kama sasa hivi video yangu mimi ambayo natoa leo inakuwepo kwenye account yangu. Kwa vitu sasa unaona kwa kuna vitu vya Rostam vinakuwa hapo huku, kuna kitu cha Stamina kinakuwa kwa Stamina. Vitu vinaendelea.
kwa Rostam tutarudi kwa Roma.
Haiwezi kurudi huko tena. Haiwezi kurudi huko, utapata account ya Rostam sasa. Yaani kila kitu kipo kwenye mpangilio wake. Stamina itakaa kama Stamina, Roma inakaa kama Roma, na brand ya Rostam inakaa kama brand ya Rostam. Bwana Fido kuhusu swala lake la kurudi, hilo nadhani majibu mengi anayo yeye mwenyewe.
Aliposema anatoa ngoma ya mwisho haikushtua sasa kwamba ndo kundi linavunjika au ndo anaacha mziki, kwa sababu bado ina maswali mengi. Wewe unafahamu kwamba ilikuwa ni ngoma yake ya mwisho kwa mwaka huu au ngoma ya mwisho kabisa?
Ndio maana watu hawakuelewa. Yeye alisema ile ni nyimbo yake ya mwisho, hakusema kwamba anaacha muziki. Mimi sijaona hiyo sehemu. Kwa hiyo mimi najua ile ni ngoma yake ya mwisho. Na ngoma yake ya mwisho ina vitu vingi, lakini sitaki kumjibia mimi kwa nini ni ngoma yake ya mwisho. Nadhani hiyo ni interview inabidi ambayo afanye yeye kama yeye. Ila mimi kwangu ndio kama hivyo nilivyosema, inaweza kuwa na nyimbo yake ya mwisho labda ya kwenda Marekani anarudi kwa sababu anakaribia kurudi labda. Inaweza kuwa nyimbo yake ya mwisho tangu mimi labda ndo nipata mtoto, nyimbo yake ya mwisho. Yaani nyimbo ya mwisho ina vitu vingi sana. Vingine atavijibu yeye so far, siwezi kumjibia vitu vyote. Ila mimi ninachokijua ni alisema tu anatoa nyimbo yake ya mwisho, lakini sijaona sehemu yote ambayo kasema anaacha muziki, kwa sababu ningejua mimi pia. Yeah.
Na swali.
Yes dada.
Bwana Fido, kwanza nilikuwa nataka nijue so far una wasanii wangapi na labda umejikita kusaini wasanii wa aina gani? Naona naye ni Bongo Flava, Stamina, huyu hapa yupo. Tutegemee labda na kwenye muziki mingine.